Mtazamaji, wakazi wa eneo la Kaptagat, kaunti ya Elgeiyo Marakwet waliandamana hii leo na kufunga barabara kuu ya Kaptagat kuelekea Eldama Ravine kwa kile wanachodai kwamba polisi walipatikana wakichinja ng'ombe ya mkazi kwa eneo hilo katika makazi ya zamani ya polisi katika kituo hicho. Wenyeji hao walioghadhabishwa na tukio hilo wanalalamikia ongezeko la visa kama hivyo vya mifugo wao kupotea na kutopatikana na kutopata haki licha ya kutoa ripoti kwa polisi, ambao baada ya kisa hiki sasa wanasema ndio washukiwa wakubwa wa visa hivyo. Wenyeji hao waliandamana hadi kituo cha polisi ambako ilimlazimu maafisa wa polisi kutumia vitoza machozi na kupiga risasi hewani ili kuleta utulivu. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi kaunti ya Elgeiyo Marakwet Patrick Njoroge, ameweza kushika polisi wawili na wanasubiri kuwafikisha mahakamani.
Ilipatikana ikichinjwa Kaptagat Police Station. Na wale wahusika ambao walikuwa pale walitoroka, lakini kuna wale ambao walitambuliwa, ambapo kuna officers wawili wenye walikuwa pale na tayari walishikwa jana usiku, na saa hii tunapoongea wako kwa cells wanasaidia na uchunguzi.
Around 9 akapigiwa na fadhe wetu mwingine, akaambiwa kuna ng'ombe inachinjwa wapi police station, kuja uone kama ni yako. So madhe akatoka home akakuja kufika police station akaona ng'ombe ni yake. Sasa hapo watu wakakuja wakakaa na hawa mpaka asubuhi, ndio sisi tukasikia tukakuja.
Nimesikia wananchi wakisema ni mingi imefanyika hapa, wameniambia malalamiko yao mingi sana, lakini nikaongelesha kwamba tuweze kuchunga area na tusifanye chochote. Na mimi nishukuru kwa sababu culprits wengine wamewekwa ndani wawili usiku ya kitu saa 4 OCPD na OCS walikuja wakashika wakaweka ndani. Tukashukuru hiyo na wananchi vile walisikia hivyo, at least walitulia.